Ni maji. Hamza Yusuf, KTN, Kutulo.
Kweli hali hiyo ni mbaya, kunahitajika hatua za dharura kuchukuliwa katika eneo hilo la Mandera na kaskazini mashariki ambapo wakazi wanaendelea kupitia magumu kutokana na makali ya kiangazi. Tuangazie elimu sasa. Ni bayana kuwa wazazi wengi hawana imani na mtaala mpya wa CBE, wakidokeza kuwa haujabadili matokeo ya wanafunzi ikilinganishwa na mfumo uliokuwa wa 8-4-4. Kulingana na utafiti uliofanywa na shirika la Infotrack, asilimia 51 ya wazazi wamedai kuwa mfumo uliopo sio bora zaidi ikilinganishwa na ule wa 8-4-4, huku asilimia 49 wakidai kuwa CBE imeboresha matokeo ya wanafunzi. Isitoshe, wengi wa wazazi wamelalamikia mfumo wa CBE kutokana na gharama ya juu. Ian Keitany na maelezo zaidi.
Utafiti huo uliofanyika na Infotrack na kuhusisha takriban wazazi 1,000 kati ya mwezi Disemba mwaka jana na Januari mwaka huu unajiri wakati ambapo wazazi wanaendelea kulalamikia mfumo mpya wa CBE, hasa gharama ya juu na changamoto wanazokumbana nazo ikiwemo wanafunzi kujiunga na shule za kutwa zilizo mbali na wanakoishi.
Nearly half of Kenyans, that is 49%, opine that the quality of education has improved compared to 8-4-4 system.
Kulingana na utafiti huo, asilimia 39 ya wazazi wametaja gharama ya juu kama changamoto kubwa zaidi, hii ikitokana sio tu na sare bali pia karo ya shule. Changamoto hiyo ilimlazimu waziri wa elimu Julius Ogamba kutoa agizo kwa shule kuwaruhusu wanafunzi kuripoti na sare zao za gredi ya 9 na wazazi vilevile kupewa muda zaidi kulipa karo, shule zikitarajiwa kutumia mgao wa fedha kutoka kwa serikali kuendeleza shughuli za kila siku. Isitoshe, asilimia 19 ya wazazi walilalamikia ukosefu wa mwongozo thabiti kutoka kwa washikadau husika ikiwemo Wizara ya Elimu. Changamoto nyingine waliotaja wazazi ni kutokuwa na uhakika wa shule watakazojiunga nazo wanao, upungufu wa vifaa vya elimu na walimu. Wazazi vilevile walilalamikia mfumo wa orodheshaji wa sasa ukilinganishwa na wa hapo zamani.
45% are saying they're not satisfied with the grading system because it's rather confused them. Your child could be having an E, and because of that, the mentality we had with the 8-4-4 system, you may think your child has failed.
Asilimia 45 ya wazazi wamesema kuwa mfumo huo umeleta mchanganyiko zaidi na ni vigumu kuelewa. Asilimia 38 ya wazazi, hata hivyo, walidokeza kuridhishwa na mfumo huo. Utafiti huo pia ulinuia kubaini iwapo wazazi wanakubaliana na mchakato wa kutupilia mbali sare za shule, wengi wa wazazi wakipuuzilia mbali pendekezo hilo.
We saw the directive from the president that the children or the learners be allowed in school, whether they have uniform or not, they just wear what they were using in grade 9 and proceed with the grade 10 learning. So, majority of parents still believe the uniform should not be abolished.
Hata hivyo, asilimia 34 ya wazazi wanakubaliana na pendekezo hilo, sababu kuu ikiwa gharama ya juu ya sare za shule. Ian Keitany, runinga ya KTN, Nairobi.
Shukran sana Ian Keitany.